Bwana Yesu asifiwe. Ni washarika, tumeshaaswa kama wazazi pia. Hizo sherehe hizo, mimi nasisitiza kwenye sherehe. Sherehe jamani, zisiwe mwendelezo wa yale yaliyotokea usiku yanakuja kuendelea huko nyumbani kwa baadhi ya wengine. Watoto hawa wamesha shiriki na sakramenti, kusanyiko la nyumbani likaendelee kuwa la kiibada. Mmenielewa wazazi? Sasa hapa nimeshaharibu bajeti zenu. Sasa ndio hapo nguvu ya ushawishi ndani yako. Adui namba moja ni nguvu yako ya ndani mwenyewe, ndio adui namba moja. Sasa hivi utaanza yani sasa hivi sasa mtu anaanza kupiga mahesabu kwa ile KV niliyoiacha kule inakuwaje? KV au ibada. Sasa tuone nguvu ipi itashinda ndani ya moyo wako. Ninaomba watoto hawa wakaendelee kuona utukufu wa Mungu hata katika makusanyiko ya chakula cha mchana hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Msiwachokoze, sio? Msiwachokoze. Hiyo watoto mtakuja kuninong'oneza tu. Ukiona kuna bia moja kwenye meza, njoo niambie. Yaani kesho, kesho kutwa, yani siku yote wewe njoo katikati kwamba mama au baba au nani aliweka bia. Kwani sisi tumeweka bia humu kanisani? Hakuna. Kwa hiyo mtu akienda kuweka bia nyumbani, mje mniambie. Au mnataka hao watoto wenu waanze kuacha pombe mapema? Msije mkaanza kupandikiza hiyo roho. Mnataka waanze kuacha pombe? Wewe ukimkuta mtoto wako anakunywa bia utapenda? Hata kama wewe unakunywa unagaragara huko, lakini siku ukimkuta mtoto, yani huyu binti huyu, sijui baba yake, sijui mama yake, sijui wazazi wake au walezi, sijui nani kama wapo, mnamkuta amekaa yuko na konyagi, mtamfanya nini? Sasa msifanye kitu ambacho yeye mwenyewe pia mnaona hataki kukifanya. Sasa nyie msifanye kwa sababu ni shughuli ya kwake, na ninyi yeye ndio amewakusanya. Kwa hiyo msimwekee kitu ambacho ninyi mnajua kabisa yeye mwenyewe hapaswi kukitumia. Msimkwaze. Na vitu vingine Paulo akasema, kwa ajili ya imani ya watu wengine mimi najizuia, sivifanyi. Kwa imani ya hawa watoto waheshimuni. It has to be to the best interest of these children, not your own interest. Kwa sababu mnakifanya kwa ajili ya watoto. And it shouldn't be an avenue, sio sehemu ya kufurahisha marafiki zako, nafsi yako. Ni sehemu ya kuendelea kumwinua Mungu kwa ajili ya watoto hawa. Nimesema vya kutosha. Nitapita tu huko, nitawasalimia. Mungu awabariki sana. Nataka watoto hao wasome, wafaulu vizuri, wawe ni watu wema. Hatutaki waje kuwa watusumbue baadaye kuja sijui mtufanyie maombi, pombe zimetushinda, najua wazazi mkalalamika. Okay, mimi nimemaliza. Baada ya kusema hayo,